Okay, karibu tena mwanamichezo mwenzangu. Natumaini wewe ni mzima, mimi pia ni mzima wa afya. Kabla huja subscribe, naomba bonyeza alama subscribe kisha weka alama kengele ili wa kwanza kupata update zetu pindi tunapoziweka. Kwa sasa niko hapa na taarifa inayomhusu beki wakati wa Simba Sport Club anayejulikana kwa jina la Henock Inonga Baka. Najua watu wengi kama wewe ni mdau wa michezo basi utakuwa unamjua Henock Inonga Baka. Huyu ni beki wakati wa timu ya taifa ya DRC Congo pamoja na klabu ya Simba Sport. Sasa ni kwamba taarifa nilionayo kwa sasa ni kuhusiana na yeye mkataba wake pamoja na Simba Sport Club na ofa mbalimbali alizopokea. Taarifa iliyopo ni kwamba Henock Inonga Baka amepokea ofa mbalimbali kutoka mataifa ya kaskazini huko kwa Waarabu pamoja na ofa nyingine nyingi kutoka Afrika Kusini. Ni kwamba anahitajika katika timu hizo aidha za Afrika Kusini au za huko maeneo ya Uarabuni. Kwa upande wa Uarabuni tunajua kwamba Henock Inonga Baka amepata ofa nzuri sana kutoka Morocco katika timu inayojulikana kwa jina la FAR Rabat. Alipata ofa hii tu baada ya kutoka katika michuano ya AFCON iliyomalizika mwezi Januari, ambapo alionyesha performance kubwa sana katika timu yake ya taifa akiwa ni miongoni mwa maingizo mapya katika timu ya taifa ya DRC Congo, lakini alionyesha kiwango kikubwa sana. Ukiachana na kiwango chake ndani ya kikosi cha Congo, pia katika klabu ya Simba pia alikuwa anaonyesha kiwango kubwa sana, kitu kilichompelekea kuweza kupata ofa hiyo kutoka Morocco. Hasa ni kwamba mpaka sasa Henock Inonga Baka mechi ya mwisho kuichezea Simba Sport Club ilikuwa ni mechi ya watani wa jadi kati ya Simba na Yanga, ambapo mapema tu kabisa kwenye kipindi cha kwanza katika mechi hiyo aliweza kupata majeraha na kuweza kutolewa ndani ya kikosi, nafasi yake ikaweza kuchukuliwa na mchezaji mwingine. Sasa ni kwamba Henock Inonga Baka inasadikika kwamba alimalizana na uongozi wa Simba Sport Club na kuwaomba kwamba asiweze kujumuishwa tena katika mechi yoyote mpaka msimu huu uweze kukamilika, kwani yuko kwenye michakato ya kuweza kufuatilia mikataba yake na kuhusu uhamisho wa yeye kwenda katika timu ya FAR Rabat ya nchini Morocco. Sasa ni kwamba baada ya mambo hayo ndio maana hujamuona Henock Inonga Baka katika mechi yoyote tena kuanzia acheze ile mechi ya watani wa jadi. Simba basi kama kawaida nao hawana iana, wanamwacha mchezaji aweze kwenda kutafuta malisho sehemu nyingine kama yeye mwenyewe karizia. Basi Simba Sport Club wako tayari na walimpa taarifa kwamba aweze kuleta ofa zake ambazo amezipokea katika timu mbalimbali, aweze kuzileta mezani kwa Simba Sport Club. Na kama ofa hizo basi zitaweza kuendana na ambavyo Simba Sport Club wanazitaka, basi mchezaji huyo atakuwa ameruhusiwa kwenda katika timu yoyote anayohitaji na wala Simba hawana shida naye. Kitendo hichi cha Inonga kutaka kutojumuishwa kwenye mechi yoyote zilizobaki za msimu kuanzia ile mechi ya watani wa jadi hakikuwafurahisha viongozi wengi wa Simba, na ndipo walipoamua wamwache mchezaji aweze kufanya kama anavyotaka na waweze kutafuta mchezaji mwingine ambaye atakuja kuwasaidia katika msimu ujao. Hii inaonyesha kwamba Henock Inonga Baka hatokuwa katika sehemu ya kikosi cha Simba Sport Club katika msimu unaofuata. Na taarifa za hivi karibuni ni kwamba hata sasa Henock Inonga Baka hayupo ndani ya kikosi cha Simba Sport Club, ni kwamba ameweza kusafiri na ameelekea katika nchi ya Ufaransa. Inasemekana huko ameenda kwa mapumziko mafupi kabla ya ligi kuisha, lakini pia ameenda kukutana na management mbalimbali kuhusiana na swala lake la uhamisho, ambapo anashughulikia swala la uhamisho kwenda kuitumikia hiyo klabu ya FAR Rabat ya Morocco. Huu ndio utakuwa mwisho wa Henock Inonga ndani ya kikosi cha Simba. Hivyo Simba wako mbioni kutafuta beki mwingine ambaye atakuja kuchukua nafasi ya mkongomani huyu ambaye anakwenda kuondoka ndani kikosi hicho na hatakuwa sehemu ya kikosi cha Simba Sport Club. Na hiyo ndo taarifa inayomhusu Henock Inonga Baka na mustakabali wake ndani ya kikosi cha Simba Sport Club. Kwa sasa ni hayo tu, naomba kama bado hujasubscribe bonyeza alama ya subscribe kisha weka alama ya kengele. Hadi wakati mwingine, kwa heri kwa sasa, bye bye.